Ni Februari 9 mwaka 2020. Nikusalimu tu mtazamaji wa Star TV. Nikukaribishe katika Amka Tumsifu Mungu. Ikiwa kama leo nilivyokutambulisha kwamba leo ni Jumapili ya Februari 9, tunakutana tena mimi na wewe hapa katika Tumsifu Mungu katika kipengele cha pili. Kama ilivyo ada, kipindi hiki kina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni mwimbaji wetu ambayo imehitimika muda si mrefu, ambayo mwenzangu Debora Mpagama alikuwa na kwaya ya FPCT Amani Kwaya. Tumefahamu mengi kupitia kwao. Na awamu ya pili ni mada. Na kwa leo kama unavyojionea hapa katika runinga yako, kitu ambacho tunakwenda kujadili kwa siku ya leo ni kipimo cha imani ya kweli. Ni kipi? Langu jina ni Athmani Mihula na mgeni wangu katika kujadili hilo ni mchungaji David Nkone, anatokea kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania, kifupi FPCT, ambalo linapatikana Mwenge hapa hapa jijini Dar es Salaam. Mchungaji Nkone, karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Tunamshukuru Mungu, ni nzuri kabisa.
Mwenge huko mambo yanaendaje?
Mwenge pako shwari, ujenzi unaendelea kabisa.
Sawa sawa. Basi tujikite katika ambalo limetuleta hapa. Kubwa ambalo tunaangazia ni kipimo cha imani ya kweli. Ni kipi hasa? Moja kwa moja labda ungemfahamisha mtazamaji imani ya kweli ni nini kwanza? Karibu.
Labda kabla ya kumfahamisha mtazamaji wetu, nieleze kidogo kwamba mimi naitwa David Nkone, ni mchungaji kutoka kanisa la The Free Pentecostal Church of Tanzania, The Greatest Glory House, GGH hapo Mwenge. Tukija kwa upande wa mada, unapozungumzia imani ni lazima kuwepo na uhusiano kati ya anayeamini na kinachoaminiwa. Kwa hiyo ukweli unapatikana kutoka kwenye kinachoaminiwa, sababu imani ni neno ambalo linashikamanishwa na tegemeo pasina kuona shaka analokuwa nalo mtu, hasa kuhusu Mungu, hasa kuhusu Mungu, yaani kupata msaada kwa mambo yote yanayohusu maisha yake. Kwa hiyo ukweli wa imani utategemea sana au unatokana na kinachoaminiwa. Je, ni Mungu wa kweli au ni miungu?
Sasa umeeleza hapo vizuri, fafanua hapo imani ya kweli na misingi yake hasa ni nini sasa? Labda tuingie hapo kwanza.
Unapozungumza imani ya kweli ni lazima uhusianishe na kinachoaminiwa. Kwa hiyo msingi ni kinachoaminiwa. Neno la Mungu linasema katika Injili ya Yohana sura ile ya 17 mstari wa 3, anasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyempeleka. Kwa msingi kwamba msingi wa imani ya kweli lazima ujengwe juu ya Mungu mwenyewe. Ndio msingi ya imani ya kweli. Katika Injili ya Yohana sura ile ya 15 mstari wa 5 anasema pasipo mimi ninyi hamuwezi lolote. Kwa hiyo lazima msingi wa imani uwe kwa kinachoaminiwa. Kwa hiyo utagundua, utatambua kwamba imani hii si ya kweli kutokana na kinachoaminiwa. Ni kiumbe au ni muumba? Ni kitu au ni Mungu?
Sasa kuna faida gani ya mtu kuwa na imani ya kweli? So umesema hapo msingi mkuu ni imani ya kweli ni kile kinachoaminiwa, ni Mungu ama kitu ama miungu. Sasa huyu ambaye anaamini imani ya kweli, kuna faida gani kwake kwa kufanya hivyo?
Faida ndio kama anavyosema mwinjilisti Yohana katika ile Yohana 17 mstari wa 3, anapata uzima wa milele. Maana uzima wa milele ni kumwamini huyu Mungu wa kweli wa pekee. Kwa hiyo anapata uzima wa milele. Ina maana usipomwamini huyu Mungu wa kweli huwezi kupata uzima wa milele. Hiyo ni faida ya kwanza. Uzima wa milele unapatikana, na huo unapatikana kwa kumwamini Mungu. Na tunapozungumzia kwa imani ya Kikristo, kwa Wakristo, imani ya Kikristo kwa Wakristo, Unasikia wanaitwa Wakristo, yani ni watu wa Kristo. Kwa hiyo ni imani ya kumwamini Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo anajalia neema ya kupata wokovu. Sasa wanapata uhalali wa kuitwa wana wa huyo Mungu, na kwa jinsi hiyo wanapata hiyo faida tuliyoizungumza, hiyo faida ya uzima wa milele. Kwa hiyo lazima mtu apate kubadilishwa, anapatiwa uhalali wa kuhusiana na huyo Mungu anayemwamini. Na huo uhusiano sasa ndio unampatia hiyo faida ya uzima wa milele. Hapa duniani wanadamu tunaishi kwa muda.
Yeah.
Kwa muda. Na unajua kule zamani kabisa, baada ya uumbaji wanadamu walikuwa wanaishi miaka mingi, miaka mingi bwana. Walikuwa wanaishi miaka 900, 960, lakini kadiri uovu ulivyoendelea kuzidi miaka ikapungua. Mungu akasema katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 5, akapunguza kabisa siku zikabakia 120, miaka 120. Baadaye uovu umeongezeka sana. Katika kitabu cha Zaburi ikaonesha wazi kwamba anasema Mungu, sasa siku za mwanadamu zitakuwa miaka 70, na akiwa na nguvu sana miaka 80. Sasa kwa sasa hivi inaweza kuwa imepungua sana Bwana Juma, inaweza kuwa imepungua sana. Wataalamu wa mambo ya maendeleo ya binadamu wanasema mtu anayeishi chini ya $1 kwa siku ana uwezo wa kuishi miaka kama 46 hivi. Unaona hivyo pungua? Ya, imepungua sana.
Sasa mchungaji, umeeleza hapo faida ya mtu kushikamana na imani ya kweli kwake yeye binafsi. Sasa tuangalie katika jamii. Jamii inanufaika vipi na huyu ambaye ana imani ya kweli?
Anapokuwa na imani ya kweli, ina maana amejishikamanisha na Mungu wa kweli. Mungu wa kweli anaingiza tabia zake ndani ya huyo mtu. Kwa hiyo huyu mtu anapokuwa katika jamii, anafanya watu wanaona tabia za Mungu kupitia yeye. Na kwa misingi hiyo watu watafaidika na yale Mungu anayoyafanya kupitia yeye. Kwa hiyo jamii inaweza ikapata tatizo sana ikiwa anayeamini anaamini kisicho, kwa sababu huwezi kuwa tofauti na unachokiamini, haiwezekani. Kwa hiyo kile anachokiamini kitaonekana katika mwenendo wa maisha yake. Akiwa na imani sahihi, kwa maana ya kumwamini aliye sahihi, atakuwa na tabia na maisha na mwenendo mzuri ambao utaonekana katika mzingo wa maisha anayoishi na jamii inayomzunguka.
Je, maana kuna mwingine anajinasibu yeye, mimi bwana na imani, nimeamini na imani ya kweli, lakini haishi vizuri na jamii yake. Huyu naye tunamweka wapi huyu?
Biblia inaweka vizuri sana, anasema imani pasipo matendo imekufa. Na matendo ya mtu ndiye yataonesha imani aliyonayo. Huwezi kuishi tofauti na unachokiamini, haiwezekani. Kwa hiyo matendo yake yataonesha. Kujinasibu ni jambo moja, lakini kuishi unachokiamini ni kitu kingine. Kwa hiyo mtu anaweza kuzungumza, kusema ni rahisi
Kwa hiyo kwa kifupi unaweza kusema kwamba imani si matamshi ama maneno, imani ni matendo.
kabisa kabisa. Imani sahihi itaonekana katika matendo ya mtu kabisa.
Na labda mimi hapa bado sijaelewa, mchungaji. Imani hapa katika imani hii ya kweli inajengwa jengwaje? Yaani mtu mpaka tuseme amefikia imani ya kweli apite hatua zipi?
Imani ya kweli, Biblia katika kitabu cha Warumi sura ile ya Warumi sura ile ya 9 nafikiri hapa, Warumi sura ya 10, sura ya 10. Imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo hakuna namna Warumi sura ile ya 10 mstari wa 17. Hakuna namna mtu anaweza imani yake ikajengeka kama haijengwi na neno la hicho anachokiamini. Kwa hiyo kujengwa au kuendelea kwa imani ya mtu kunatokana na neno la huyu anayeaminiwa ambaye ni Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu kwa mtu ndilo linajenga imani yake, na itaonekana imani ile katika matendo yake.
Kwa hiyo kama neno la Mungu linaishi ndani yake, atakuwa amejijenga katika imani sahihi na itaonekana katika mwenendo na tabia zake. Kwa hiyo kujengwa kwa imani lazima kutokane na neno la Mungu. Na neno la Mungu ndio maelekezo ya Mungu. Na maelekezo ya Mungu ndio msingi wa maisha.
Na kuna wale ambao labda umesema hapo mchungaji kwamba imani ya kweli inajengwa kwa kupitia neno. Je, ni kosa mtu kuiga kwa mtu? Mfano nakuona mchungaji unafanya vitu vizuri, tunaishi na wewe vizuri, nikaamua kuiga kutoka kwako vile ambavyo mwenendo wako unaoishi, unachangamana na watu, unavyoishi pale na jamii inayokuzunguka, nami nikavutiwa na wewe nikasema, ngoja nimwige mchungaji anavyoishi na mimi niishi hivi. Ni kosa?
Hapana, sio kosa, ingawa hiyo sio imani, kwa sababu imani inaendana na unachokiamini. Unaweza ukavutiwa na mwenendo wa mtu ukauiga ule mwenendo, lakini bado hujajua chanzo cha huo mwenendo. Unatakiwa uige kutoka kwenye chanzo, uige kutoka kwenye chanzo, yaani Mungu mwenyewe. Kama ni upole, ni Mungu mwenyewe. Kama ni heshima, ni Mungu mwenyewe. Kama ni kupenda amani, ni Mungu mwenyewe. Kwa lazima ujiungamanishe na Mungu. Sasa kumuiga mtu anayefanya matendo mazuri kuwasaidia watu ni sawa kabisa, lakini hiyo haiwezi kumfanya arithi uzima wa milele. Kule tulikotoka mwanzo, hawezi. Isipokuwa tu anaweza akafanya hayo matendo mazuri, lakini haitamsaidia yeye. Ndio maana yake.
Sawa. Mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu, na tupo hata kipengele cha pili cha mada, na kubwa ambalo tunalijadili kwa siku ya leo ni kipimo cha imani ya kweli. Mgeni wangu hapa ni mchungaji David Nkone, huyu anatokea kanisa la The Free Pentecost Church of Tanzania ni kifupi ni FPCT ambayo inapatikana Mwenge hapa hapa jijini Dar es Salaam. Nawe una nafasi ya kushiriki nasi. Muda si mrefu utajionea hapo namba ikipita kwenye luninga yako hapo, utashiriki kwa kututumia ujumbe mfupi wa maneno. Muda ukifika nitakuja kusoma hapa. Kama una swali, kama una ushauri, basi wakati utafika nitasoma hapa na mchungaji kama kuna swali atalijibu. Mchungaji, tuendelee sasa.
Ndio.
Umeeleza hapo vizuri imani inajengwaje na mambo mengi zaidi. Sasa hebu mueleze sasa mtazamaji, mtu ana imani ya kweli, anaishi vizuri na watu, lakini imani inapanda na kushuka. Inaweza akawa mtu ana imani baadaye akashuka ikayumba yumba kidogo. Ni vitu gani sasa tunatakiwa tuvifanye ili imani iendelee kuwepo, iwe madhubuti, isiharibike?
Kwanza imani haipaswi kushuka. Imani haipaswi kushuka, na hasa ikiwa imani imejengwa juu ya maelekezo ya anayeaminiwa. So nasikia anasema imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Kwa misingi kwamba kama anajijenga juu ya lile neno, imani yake haipaswi kushuka. Anaweza akapitia misukosuko, ndiyo sawa, lakini misukosuko ile watu wamekuwa wanaita majaribu, si ndio? Majaribu yapo ya aina mbili. Kuna majaribu kwa maana ya majaribio, ni kipimo. Kile unachokiamini wewe ni lazima kipitie kwenye vipimo kuthibitisha kwamba ndicho, ndivyo, ni halisi. Sasa vile vipimo lazima apitie. Lazima apitie. Ya, lazima apitie. Kuna watu wanaweza kudai wanamwamini Mungu, lakini hawamwamini Mungu isipokuwa wanaamini vitu.
Ndio.
Wanaamini vitu. Unaona? Tukileta kwa mfano, kuna habari nzuri sana katika Biblia inamhusu mtu mmoja aliyeishi hapa duniani miaka ya zamani sana, aliitwa Ayubu. Ya? Alikuwa na mali mengi sana, mali mengi sana. Na alimwamini Mungu, Mungu wa kweli. Na maisha yake yalikuwa vizuri. Jamii Ilielewa vizuri sana. Sasa yeye akapitia kwenye kipimo. Vitu vyote ndio jaribu sasa, kipimo.
Najaribu.
Vitu vyote vikaondoshwa. Mke wake akamwambia, sasa kuna maana gani ya kuamini Mungu kama matatizo ya namna yanatokea? Mkufuru Mungu, tuachane naye. Yeye akasema, haiwezekani. Kama tulipata mema kutoka kwa Bwana, basi yeye mwenyewe ameruhusu na haya yatupate, lakini imani yetu kwake haipaswi kuondoka. Na utaona mwisho wa maisha yake ulikuwa ni mzuri kuliko ule mwanzo, ulikuwa ni mkuu kuliko ule mwanzo. Kwa hiyo kuna kupitia kwenye vipimo. Halafu kuna majaribu ambayo ni matatizo ya mtu mwenyewe. Biblia inasema hivi, mtu hujaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe, na kisha kujaribiwa anatumbukia, na baadaye inazaa mauti ile tamaa. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kuna kujaribiwa kwa maana ya kupimwa unachokiamini, na kuna kujaribiwa kwa kutumbukia kwenye matatizo ambayo umejisababishia mwenyewe kwa sababu ya tamaa zako mwenyewe.
Sawa, mchungaji, tutarudi hapo. Mtazamaji wa Star TV, ni kupeleke sasa studio zetu makao makuu jijini Mwanza kwa ajili ya kuendelea na mjadala huu. Alafu tena baada hapo tutarudi hapa kwa ajili ya kuendelea na mchungaji David Nkone, na kubwa ambalo tunaangazia kwa siku ya leo ni imani ya kweli. Langu jina ni Athmani Miula, nikurejeshe Mwanza sasa.
Asante sana. Asante sana Athmani Mihula kutoka huko jijini Dar es Salaam, na mada ambayo leo tunazungumzia kipimo cha imani. Na kwa hapa studio za Mwanza niko na mwinjilisti Vincent Jackson Tebo. Huyu ni kutoka kanisa la Baptisti Mwanza hapa Nyamanoro. Na tumewasikia wenzetu kule Dar es Salaam wakizungumzia kuhusiana na swala la imani.
Naam.
Tumeona wakizungumzia kuhusiana na Ayubu, majaribu ambayo aliyapitia, lakini Mungu baadaye alimponya. Na tukirudi kwa hapa Mwanza sasa, mfano tukiangalia katika ile Warumi 10 mstari wa 17 unasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Naam.
Hapa tuko katika imani, kwamba katika maandiko matakatifu tunaambiwa kwamba imani chanzo chake ni kusikia.
Naam.
Labda nikirudi kwako mtumishi wa Mungu, tunavyozungumzia imani, imani ni nini?
Asante sana. Kwanza nikusalimu mtazamaji wangu, naitwa Vincent Jackson Tebo kutoka kanisa la Baptisti Mwanza, eneo la Nyamanoro. Kama mtumishi wa Bwana alivyotangulia, kweli tunapozungumzia imani, kwanza lazima tujue imani ni nini. Biblia inajitosheleza katika Waebrania sura ya 11 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, bayana kwa mambo yasiyoonekana. Hicho ni chanzo cha imani.
Ndio.
Lakini tunapozungumza imani, kabla tujaingia kwenye kipimo chenyewe cha imani, tujue
Ndio.
chimbuko la imani. Biblia imetangulia kusema kama ulivyosema kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 10.
10.
Kwenye sura ya 10 kama ulivyosoma, tuipitie tena kidogo hapa.
Ndio.
Warumi sura ile ya 10 mstari wa 17, Biblia inasema sura ya mstari wa 17, kwa maana maandiko yasema juu, Warumi sura ya 10
Sura ya 10 mstari wa 17.
mstari wa 17, Biblia inasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Ndio.
Hili ni chimbuko la imani, kwamba imani haiwezi kuwa hewani, lazima iwe na chanzo chake, kwamba chanzo cha imani ni kusikia. Lakini kusikia nini? Kusikia neno la Kristo. Kwa sababu kumekuwa na mikanganyiko mingi, watu wamesikia vitu vingi, watu wametafsiri kwa namna nyingi, watu wamesikia maneno ya watu, watu wamesikia maneno ya manabii. Yaani kumekuwa na sintofahamu. Kwa hiyo tunapozungumza imani, mtumishi wa Mungu Mchungaji Nkone ameeleza vizuri Ninakubaliana na yeye asilimia zote kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na tunasikia neno la Kristo.
Ndio. Ndio.
Tunapokuja kwenye kipimo cha imani ya kweli ni kipi? Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo, Mathayo Mtakatifu sura ya 7, Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 21 mpaka mstari wa 23.
Ndio.
Inasema hivi: si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Maandiko haya yanatuonyesha kwamba kipimo cha imani ya kweli ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba imani lazima iambatane na matendo. Lazima iambatane na matendo. Na matendo yapi ambayo yanapaswa yaambatane na hiyo imani? Ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Yesu hapa anazungumza akifundisha, anawaambia kwamba tunapaswa kufanya yale yampendezayo yeye. Tunapaswa kusimama vizuri na yeye, kwa sababu sio kila mtu ambaye anamwamini Bwana Bwana ataurithi uzima wa milele. Hapana, kwa sababu wengi watamwambia Bwana kwamba tulifanya hivi, tukafanya na hiki, tukafanya na hiki na hiki na hiki, kumbe pengine haukuwa mpango wa Mungu. Yaani wao hawakuwa wamejimimina sana kwa Mungu, ni kwa sababu maslahi binafsi, kuna vitu wanavitafuta. Tunaona siku hizi kumekuwa na mchanganyiko mwingi, kumekuwa na vurugu nyingi. Wakati mwingine watumishi wa Mungu nao wanawachanganya hao wanaowaongoza. Kwa hiyo Yesu anawaambia, anazungumza, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Siku moja Yesu alikuwa na wanafunzi wake, amewatuma waende wakafanya huduma. Wakaenda, wakati wanarudi wakaja wanajisifu, wanajidai, Bwana, tumeenda huko, mapepo, majini vimetutii. Wao wakafikiri kwamba kwa kufanya hivyo, kwa mapepo kuwakimbia na kutetemeka, kwamba hapo sasa wameimarika. Yesu akawaambia, hapana, msifurahi kwa sababu mapepo na majini vimewatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa hiyo kipimo kikubwa kabisa cha imani ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Lazima iambatane na kufanya mapenzi ya Mungu. Kitabu cha Yakobo kinaeleza wazi. Kitabu cha Yakobo, kisoma Yakobo ile sura ya 2. Mtumishi wa Mungu huko Dar es Salaam amegusia eneo hilo.
Ndio.
Yakobo sura ya 2 ile mstari wa kuanzia mstari wa 14, Biblia inasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Inafaa nini mtu akasema ana imani lakini hana matendo? Kwa hiyo kinachodhihirisha imani ndani ya mtu ni yale matendo. Matendo yake yakiwa sahihi, yakawa mazuri, ni dhihirisho kwamba huyu anachokiamini anakiishi. Anachokiamini kinaonekana kwa watu. Ukiendelea kusoma vizuri kile kitabu cha Yakobo, Vivyo hivyo, mstari wa 17, na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Kwa kipimo cha imani ya kweli, tunazungumza kipimo cha imani ya kweli. Kipimo cha imani ya kweli ni matendo, kwa mujibu wa Yakobo. Ukifuatilia siku hizi kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya maeneo, kuna matukio mengi sana yameenea sana. Watu wengi wamevutwa na vitu vingi. Watu wana shida, watu wana matatizo. Kwa hiyo ni rahisi sana kuvutwa na kila upepo, kila wanachokisikia, kila wanachokiona. Wanadhani kwamba akienda huko, akifuata huko, anaweza akapata msaada. Baadhi ya watu wengine hata makanisani wamepata shida, hata wengine wamekuwa wavivu wa kuomba, kwa sababu alipoenda kwenye ushirika fulani wa imani fulani akaambiwa kuna vitu ambavyo unaweza ukapata na vikakurahisishia mambo. Mtumishi wa Mungu amezungumza kwamba kuna watu sasa wamewaamini watu na sio Mungu mwenyewe, kama Biblia ilivyosema, ilivyotangulia, tulipouangalia msingi wenyewe kwamba imani lazima itokane na kusikia. Kusikia nini? Kusikia neno la Kristo. Unaweza ukashangaa wakati huu mambo yalivyoharibika, kwa sababu aidha watu waliposikia walisikia vibaya, hawakuelewa, au wale wanaoeleza hawakuieleza ile kweli yenyewe, walieleza ili ile iwafaidie wao. Kwa mfano, kuna baadhi ya maeneo ukifika unajiuliza kwamba hapa sijui ninamwabudu Mungu kweli au tunafanya maigizo.
Hapo hapo nirudi mtumishi wa Mungu katika kitabu hicho cha Yakobo mstari huu wa 18 unasema hivi: lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo.
Naam. Naam.
Sawa, nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nikuonyeshe imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Kwa maana hiyo hapa ukimaanisha kwamba waumini au wanadamu wa sasa wamemsahau Mungu, wamesahau lile neno, wanafata yale matendo.
Asante. Kuna vitu vingi ambavyo vimechanganya. Kuna mihemuko au msisimko ambavyo vimeingia, si kwa waumini hasa, si kwa viongozi hasa, lakini kinacholengwa hapa ni ile imani ambayo wewe umeiamini, unaweza ukaishi, au umekichukua kitu ambacho huwezi kukiishi halafu unawapatia watu wengine wakiishi. Kwa sababu umefika wakati hata baadhi ya watumishi kwamba wanawabebesha watu vitu ambavyo hata wao wenyewe hawawezi kuvibeba. Kwa hiyo Biblia inaposema kwamba wewe unayo imani nami ninayo matendo, nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. Huwezi kuionyesha imani yako bila matendo, kwa sababu kilichomo ndani ya mtu huwezi kukiona, lazima kitoke, lazima kionekane wazi. Kwa hiyo namna ya kuionyesha imani ya kweli iliyomo ndani ya mtu ni mpaka idhihirike katika matendo, kwa mujibu wa swali lako. Kwa hiyo huwezi kutembea barabarani unajidai mimi nina imani, mimi nina imani. Ninaionaje imani yako? Ninaaminije una imani? Nataka nione vitu vikidhihirika kupitia hiyo imani ambayo unaizungumza.
ambayo inatokana na kusikia neno la Kristo.
Sawa, tukirudi tukiangalia katika kile kitabu cha Ayubu na Ayubu yale aliyoyapitia, hapa unaweza kumwambia nini Mkristo kwamba hii ndiyo imani?
Ayubu ni kielelezo kizuri sana, ni mfano mzuri sana kwetu wale tuliomwamini Kristo. Ayubu alikuwa na imani kubwa sana, kwa sababu kwa hali ya kawaida ilikuwa rahisi kabisa kumwacha Mungu na kuona kabisa kwamba nadhani huyu Mungu hana maana. Ni vizuri watu tujifunze kupitia Ayubu, kwa sababu mtu tajiri, mtu ambaye ana vitu vingi, ana kila kitu, lakini ghafla kila kitu kinaondoka. Lakini bado Ayubu, ukisoma Ayubu ile sura ya kwanza mstari wa 8, ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8, Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8 unasema hivi: kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mtu aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Mungu anajivunia kuwa na Ayubu. Kifungu hiki ninapokisoma ninamuona kabisa Mungu mwenyewe akijivuna kuwa na Ayubu. Anazungumza na Shetani, umemwona mtu wangu huko duniani, mtu mwaminifu, mwelekevu, amejaa imani. Ingawa Shetani anamwambia Mungu kwamba unajua huyo ni kwa sababu umemjalia vitu vingi, hana shida, na maisha mazuri, ana mke, ana watoto, lakini bado hivyo vyote Ayubu havikumtisha. Kwa hiyo bado sisi Wakristo na watu wengine wanaonisikiliza ni vizuri kumchukua Ayubu kama kielelezo kabisa. Ni mfano mzuri kwetu.
Asante sana mtazamaji wa Star TV. Kwa hapa Mwanza niko na mwinjilisti Vincent Jackson Tebo kutoka kanisa la Baptisti Mwanza Nyamanoro. Niende kwako Athman Mihula na mchungaji Nkone hapo, na muendelee na mjadala huu juu ya kipimo cha imani. Kwa hapa Mwanza tumeangalia kwa mfano wa Ayubu, lakini bado tunaona kwamba Mungu ameendelea kujidhihirisha hata kwa Mfalme Sulemani.
Naam.
Na naomba uendelee hapo, na tumeona shuhuda mbalimbali kupitia maandiko matakatifu.
Asante sana Debora Mpagama, tumefuatilia hatua kwa hatua mjadala wenu hapo na mgeni wako mwinjilisti Vincent Tebo. Niwapongeze kwa mjadala mzuri kweli kweli, na kubwa ambalo tunaliangazia kwa siku ya leo ni kipimo cha imani kama ulivyotambulisha. Na mimi niendelee sasa na mchungaji David Nkone jijini Dar es Salaam. Kubwa ambalo tunaliangazia ni lile lile tu, kipimo cha imani ya kweli. Mchungaji, tunaendelea sasa.
Ndio.
Tuendelee pale tulipoishia. Tulizungumzia pale, umetaja majaribu ya aina mbili. Kuna majaribu ambayo yanatoka kwa Mungu, Mungu anakujaribu kutokana na imani yako, na kuna yale mengine kutokana na matendo yako, ama umesema tu tamaa. Tuangazie sasa nini cha kufanya iwapo mtu yupo kwenye majaribu, ana imani ya kweli lakini Mungu yawezekana akamjaribu. Je, aangalie kipimo cha imani yake, nini anapaswa kufanya huyu mtu?
Kwanza, Mungu hamjaribu mtu, isipokuwa Mungu anaruhusu majaribu yapite kwa mtu.
Sawa sawa.
Ya, kwa maana ya apimwe kwa kile anachokiamini. Hiyo ni moja. Lakini pili, unapopitishwa katika kipimo, unatakiwa umwangalie anayeruhusu upimwe, kwa maana ya kushika lile neno alilokupatia. Kwa hiyo unapokuwa unapimwa, hutakiwi kuondoa mtazamo na msimamo wako kwa anayeruhusu upimwe, kwa maana ya unayemwamini Mungu. Ni muhimu usimamie hapo. Msimamo wako ukiwa thabiti, ina maana kwa sababu kila kipimo, kila jaribu lina kipindi, lina muda.
Lina muda, halafu baadaye linatoka. Na tena Mungu ameweka vizuri sana katika Wakorintho wa kwanza, anaeleza vizuri sana kwamba mtu hawezi kujaribiwa kuzidi awezavyo, lakini pamoja na ile jaribu, yani huo mtihani, Mungu anaweka na mlango wa kutokea, la sivyo mtu asingeweza kusurvive. Kwa hiyo anaweka na mlango wa kutokea. Ndivyo Mungu anavyofanya. Na hii ni kuthibitisha kwamba unamwamini yeye, na sio kwamba unamwamini kwa sababu ya vitu alivyonavyo. Unamwamini yeye kama yeye, kwa sababu yeye ndio chanzo chako wewe. Yeye Mungu kama Mungu ndio chanzo chako wewe. Na maandiko yanaweka vizuri sana katika kitabu cha Mwanzo, anasema Mungu amemuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Kwa hiyo ni lazima wewe uweke mtazamo wako na imani yako katika yeye. Kwa hiyo hata kama vitu vitakosekana, lakini yeye yupo, ni wa kudumu. Kwa imani yako inapaswa ijengwe kwake yeye wa kudumu.
Na itakuwaje sasa huyu ambaye amepitishwa kwenye jaribu alafu akashindwa?
Anaposhindwa inatakiwa, maandiko yanasema hivi, aangalie pale aliposhindiwa, afanye marekebisho kwa maana ya kutubu, halafu aanze kujihusianisha na yule Mungu ili Mungu aweze kumsaidia avuke hapo. Ni kama tulivyosoma katika Injili ya Yohana sura ile ya 15 mstari wa 5, anaposema pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Ina maana anaweza kushindwa kwa sababu kuna namna amejitegemea yeye mwenyewe wakati anapitishwa, badala ya kumtegemea anayempitisha. Kwa sababu Mungu hawezi kukuacha upite kwenye jaribu bila yeye kuwa na wewe, haiwezekani. Kwa hiyo kushindwa ina maana wewe umeondoka kwake, sio yeye kuondoka kwako. Kwa hiyo unachotakiwa sasa kufanya unapokuwa unajaribiwa ni lazima ushikamanishwe na yeye, ujiambatanishe na yeye huyo Mungu.
Turudi pale uliposema kwamba kuna majaribu mengine yanakuja kutokana na tamaa. Hapa mimi sijaelewa vizuri mchungaji.
Kuna mtu anaweza akajaribiwa kwa sababu anataka vitu ambavyo upatikanaji wake uko kinyume na aliyemwamini. Kwa mfano, unataka gari lakini huna uwezo wa hizo fedha za kununua hiyo gari. Unaamua kupokea rushwa ili ununue gari. Sasa hii rushwa unayopokea iko kinyume na Mungu unayemwamini. Kwa hiyo Mungu anakuacha. Sasa yatakayokupata baada ya kupokea rushwa, yeye hahusiki.
Haya mchungaji. Sasa tuangalie, maana ulitoa hapo mfano wa
Unaweza ukajaribiwa ukapata ugonjwa. Mponyaji ni Mungu.
Ndio.
Wanadamu wanafanya tiba, sio waponyaji.
Ndio.
Sasa unaweza kumkuta mtu anaondoa imani kwa mponyaji, anakwenda kwa kiumbe ambacho hakiponyi au kwa miungu ambayo haiponyi. Anaamua kwenda kwa mganga wa kienyeji.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo anakuwa ameshaharibu anwani tayari hapo. Kwa maana kwamba ugonjwa wake yeye anafikiri anaweza akaponywa na kiumbe badala ya muumba.
Na hili lina madhara gani?
Ina madhara, maana unakuwa umepoteza muumba. Ukipoteza muumba umepoteza lile la uzima wa milele.
Lakini mwingine atasema yeye amepata maradhi kama ulivyotoa mfano hapo. Baada ya kushikamana na Mungu akaamua kwenda labda kwa mganga wa kienyeji na kule akapona.
Kule wao waponi, kwa wao wanapewa nafuu. Mponyaji ni Mungu tu. Yaani mtu asikudanganye. Mponyaji ni Mungu. Kupata nafuu sio kupona. Moja. Pili, kuna kupona maradhi na kuna kupona hukumu ya milele.
Sawa sawa. Mchungaji, sasa tuangalie, umetoa hapo mfano wa Ayubu na hata mwinjilisti Vincent Tebo naye ametoa mfano wa Ayubu.
Na ndio nimemsikia Mwinjilisti Tebo.
Hivi mfano huu wa Ayubu una muhimu gani kwa wanadamu wa sasa tuliokuwepo duniani?
Una umuhimu mkubwa sana. Ule ndio mfano halisi unaoonesha kumbe mtu ambaye amemwamini Mungu na kumtegemea Mungu bado anaweza akapitishwa katika mambo magumu, lakini akiwa pamoja na Mungu.
Na akavuka pamoja na kupata maumivu, na baada akafika kule mwisho, na Mungu akamtunuku kwa msimamo wake wa imani katika Mungu wa kweli. Sasa Mungu anapokupitisha, kama nilivyosema, anapokupitisha katika, anaporuhusu upite katika jaribu, anaenda na wewe, hakuachi. Na ukishikamana naye atakuvusha pamoja na maumivu, atakuvusha. Halafu utakapokuwa umevuka, yeye anapata utukufu na sifa, alafu anakutunuku wewe. Ya, maana unakuwa umemheshimisha yeye unayemwamini. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wewe umemkubali, umemtii, umemfuata mpaka mwisho. Yeye ndiye anapata heshima, yeye Mungu anapata utukufu, halafu anakutunuku wewe.
Je, watu kama hao Ayubu sasa hivi katika jamii yetu wapo?
Wapo ndio, wapo. Ni kwa vile tu hatuwezi kuwa tunaeleza changamoto nyingi ambazo watu wanapata. Lakini wapo watu wanapata changamoto kama za Ayubu duniani. Hii dunia kubwa bwana, na kuna changamoto nyingi bwana. Lakini kuna watu wanasimama na Mungu katika changamoto hizo mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho kabisa. Ya, mpaka wanavuka.
Mchungaji, muda si rafiki kwetu.
Sawa sawa.
Labda neno lako la mwisho kabla hatujamrejeshea mwenzetu Debora ili afunge kipindi.
Mimi ningependa kuwaasa watazamaji wetu kwamba ni muhimu sana umwamini Mungu wa kweli, na hasa anayetambulishwa kwa kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Ukimwamini Yesu, maandiko yanasema katika Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 3, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Wamwamini Mungu kupitia Yesu Kristo. Na katika Warumi sura ile ya 10 mstari wa 17 anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Sasa
Kwa hiyo imani lazima ijengwe kwa neno la Kristo. Wahakikishe wanafuata neno la Kristo na sio neno la mwanadamu. Kwa hiyo chochote mwanadamu anachokisema lazima wakipime na neno la Kristo.
mimi nikushukuru sana mchungaji David Nkone kwa kuwa nasi kwa siku ya leo.
Asante sana.
Natumai mtazamaji ameelimika vya kutosha sana kwa uwepo wako hapa studio za jijini Dar es Salaam.
Asante Mihula. Nakushukuru sana.
Mtazamaji wa Star TV, kwa upande wa Dar es Salaam sisi tumehitimisha hivyo. Nikurejeshe kwake Debora Mpagama ili naye aweze kuhitimisha na mgeni wake. Lakini nishukuru tu kwa wale ambao wamefanikisha kipindi hiki kwa upande wa Dar es Salaam, mpiga picha Freddy Sike, mchanganya picha Emmanuel Sweta na fundi mitambo aliyekuwa anahakikisha mambo yote yanaenda sawa ni Fidelis Paul. Langu jina ni Athmani Mihula. Debora, nafasi yako na hitimisha kwa siku ya leo.
Hapo jijini Dar es Salaam, na tumejifunza mengi kutoka kwenu. Nirudi kwa mchungaji mwinjilisti Vincent Jackson Tebo. Tunaona mfano wa Ayubu, lakini tuangalie ule mfano wa Ibrahim kwamba amtoe mwanae sadaka. Na ukikumbuka katika maandiko matakatifu kwamba Ibrahimu alikuwa na mtoto peke yake ambaye mtoto ni pekee, na akaambiwa amtoe sadaka. Hii katika imani inatufundisha nini?
Asante mtangazaji. Mfano wa Ibrahimu ni mfano dhahiri na ni mfano wa kweli. Hayakuwa maigizo, ni mfano ambao unatuonyesha kwamba Mungu ndiye aliyetoa kwanza kitu cha thamani, na Ibrahimu ambaye alikuwa rafiki yake na Mungu alijaribiwa, alipimwa. Kile kilikuwa ni kipimo kikubwa sana. Umekaa miaka mingi tangu ujana, umeoa miaka na miaka, hujapata mtoto, halafu unampata wakati huo huo tena unapata agizo kwamba mtoe sadaka huyu. Sio jambo jepesi, sio jambo rahisi, lakini kwa jinsi ambavyo alikuwa amemweka Mungu ndani ya moyo wake, aligundua kwamba ikiwa nilikaa miaka mingi bila mtoto, lakini katika uzee wangu huu nimefanikiwa kupata mtoto, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa ninaweza nikapata zaidi ya huyu. Kwa hiyo akaamini. Ile ni imani isiyo. Ndio maana tumesema imani bila matendo imekufa.
Imekufa.
Imekufa nafsini mwako. Kwa hiyo imani ya Ibrahimu ikawa kubwa, akaidhihirisha sasa katika matendo. Mama huku analia, Na kwa kweli kwa mama kumnyang'anya mtoto sio jambo jepesi kabisa, lakini hakukuwa na namna, na ndio maana hata anakwenda kumtoa sadaka hamwambii mama kwamba kitu gani kinaenda kufanyika. Yeye tu na Mungu ndio wametengeneza siri moja kubwa, anaenda kumtoa kwa sababu ameamini. Ni mfano usio wa kawaida sana. Kwa hiyo kuna mifano mingi katika Biblia. Ukisoma kina Danieli, wanatupa kwenye tanuru la moto, kwenye hali ni mbaya, lakini wanamwambia mpaka mfalme kwamba hatuwezi kukuamini wewe, kukuabudu wewe, tukamwacha Mungu wetu wa kweli. Imani isiyo ya kawaida. Yesu anazungumza. Ukisoma kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 8, anazungumza neno la muhimu sana kwamba ni kama swali, je, atakaporudi huyu Yesu ataikuta imani? Atakaporudi ataikuta imani? Hatakuta watu wamejichanganya, hatakuta watu wamekimbilia vitu visivyofaa. Kwa hiyo ni muhimu sana kukaa katika neno la Mungu.
Sawa. Turudi sasa katika ulimwengu wa sasa. Je, imani hiyo bado ipo miongoni mwetu?
Imani ipo, inategemeana na umepokeaje, umeamini nini. Ulipoamini, je, ulishika au uliamini kwa muda halafu ukaacha? Kwa sababu na kielelezo chetu ni Yesu mwenyewe. Kwa watu tuliomwamini Kristo Yesu tunatakiwa kuendelea kuishi tukiwa tunamtegemea yeye. Tusivutwe na upepo, tusivutwe na chumvi, tusivutwe na mafuta, tusivutwe na mchanga, tusivutwe na maji. Tumtazame Yesu aliye asili ya vitu vyote.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Star TV, mpaka hapo hatuna la ziada katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Na hapo awali ulisikiliza nyimbo za Injili kutoka kwa waimbaji wa FPCT na baadaye kukawa na mada ambapo ni kipimo cha imani. Tumewasikia watumishi wa Mungu wakituelezea kwa kina juu ya imani zetu, tukiangalia ile mifano ya kina Ayubu, kina Ibrahim. Lakini sasa unachopaswa wewe mtumishi wa Mungu au mtazamaji kuendelea kumtumainia Mungu katika maisha yako na utambue kwamba imani bila matendo imekufa. Nilikuwa na mwinjilisti Vincent Jackson Tebo kutoka kanisa la Baptisti Mwanza Nyamanoro, lakini kwa jijini Dar es Salaam nilikuwa na mwenzangu Athman Mihula ambaye alikuwa na mchungaji David Nkone kutoka kanisa la FPCT Mwenge. Naitwa Debora Mpagama, nikutakie Jumapili iliyo njema na niseme shukrani sana kwa wenzangu ambao msimamizi wa matangazo haya Emmanuel Makuliga, Elisha Ndalo pamoja na Isaac Nanga.